Machuche Nikas Nikki Mbishi, kwa mara yako ya kwanza kufika hapa unajisikiaje my brother?
Yeah. Ah, nilikuwa namwambia P Mawenge tuko nyumbani. Si TV ya mama hii.
Yetu, anatuangalia.
Sasa yetu, ndio yetu hii.
Kwetu.
Tunajua yani tuko nyumbani si.
Ai. Ni moja nimekutambulisha pia moja rappers ambao pia wana album nyingi 12 na ya 13 inakuja, na uliwahi pia kupost status kwamba KCB inakuja kisu cha buchani. Tunasubiri sana mzee wangu hiyo album, na labda kama unaweza kuambia lini itatoka?
Nafikiri kwanza muendelee kusubiri kwa sababu before hapo kuna EP ambayo nimefanya na Miracle Noma inatoka anytime, inaitwa Wachimba Chumvi.
Okay. Uvinza hiyo.
Kwa hiyo hiyo itakuja kwa ajili ya kuwa kama utangulizi wa hiyo Kisu cha Buchani inakuja, lakini msisahau pia mwaka huu si nilitoa album pia. Kwa hiyo bado kwa hiyo wakati wanamalizana na Plata wasikizie kwanza Wachimba Chumvi afu kisu kinakuja.
Plata au Plomo. Ai, sawa. Ongera pia kwa show ya Hip Hop Asili Festival 2025 iliyofanyika pale Tasuba Bagamoyo. Ilikuwa ni surprise imefanyika na nini, Black Nature piga mabiti umekuja.
Yeah.
Ai, ni kitu kikubwa sana mzee wangu. Like kwenye shows za live kama vile tumekuwa na uadimu pia wa vitu kama vile. Ai, inakupa somo gani kwenye muziki wa hip hop? Wewe umefanya vile watu wame appreciate, unaenda vizuri na beats na nini, kuna huo uhaba pia.
Msanii unatakiwa uwe live, msanii unatakiwa uwe flexible.
Oh yes.
Kwa mfano hawa wasanii ambao ni unaita the Badman Selectors au ma Badman Selector huwa sio wasanii wakali sana, kwa sababu wasanii kwanza hawapati muda wa kufanyia mazoezi nyimbo zao. Kwa mfano mtu anaandika wimbo anakwenda kurekodi sasa hivi, alafu baadaye jioni anaenda kuperform kwenye show. Umeshaona? So professional. Sisi zamani tulikuwa tunakutana maskani na washikaji, zinawekwa, hatuna bendi, tape zinawekwa, beat zinalia, mnachaniana yani. Yani watu wa zamani walikuwa fiti ujue. Zamani hata mkienda kurekodi hamna mtu anasoma soma mashairi. Kila mtu anakuja yani ngoma ipo kichwani. Yani mkianza kurekodi hamna kukosea mwanzo mwisho. Lakini sasa hivi hapo futa nitaka nipige hivi hapo. Yani muziki umekuwa rahisi, lakini pia bado watu hawako serious. Kwa hiyo unapoenda kwenye matamasha kama yale ya hip hop asili kama vile unajifunza. Kuna chizi wametoka Ufaransa, Rwanda, watu wametoka Ghana, sijui Nigeria. Unaona do, kumbe sisi tunaleta utani, hawa jamaa bwana wamekuja kufanya kazi ujue. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana unapata experience nyingine kwamba okay, kuna kitu fulani niongeze. Kwa mfano kama Wakazi, shout out kwake, anafanya vizuri sana kwenye mambo ya kuperform hip hop na live band. I think kwa hapa Tanzania yeye anaweza kawa ndo the best kwa sababu most of the time anafanya matamasha yanayoendana na utamaduni huo na kwa kutumia bendi.
Frida Amani pia tumeona, yes.
Yeah.
Yeah. Ai, sawa. To throw back kidogo, Nikki, 2015 hivi, kumbukumbu zangu zinaniambia uliwahi kutweet pia na ukaandika bana design kama unaacha muziki, uliandika kwa Kiingereza maneno fulani hivi yakiashiria kwamba unaacha muziki na utatoa ngoma ambazo zilizobaki zote na utazitoa bure tu kwa sababu kuna watu wanafaidika na game, kuna vitu kama ulikuwa ulivipitia kwa muda ule. Kwa kutuweka wazi what's happening, hatukukuona umeacha game tukaona unaendelea kwenye game, na nini ulikuwa unakipitia wakati ule?
Hata 2006 Jay-Z naye alisema anaacha game hivyo hivyo.
Hey.
Mwana FA pia ashai kusema naye anataka aache.
Yes.
Watu wengi tu wamesema wanataka aache. Kwa hiyo kusema unaacha game, watu wengi hawajui kwamba muziki kwangu mimi ni kama hii pumzi ninayovuta, yani it's very important. Yani bila hii siwezi kuwa hai yani. Yani music is in me.
Ai.
Yani mimi ndio music kwanza yenyewe. Umeona? Music is not the game anymore. Labda rap inaweza kawa ndio game, lakini muziki sio mchezo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo unaposema umeacha kufanya game, ni pengine unaweza ukawa umemaanisha umejitoa kwenye mifumo ambayo ndio inasimamia game, ambayo hiyo mifumo ipo ndio imekuwa ikilalamikiwa mara nyingi kuwatia wasanii frustration.
Okay.
Kama umesikia sijui Yami alisema anataka ajiue, shemeji yako Billnass mkienda studio mnapanda Range Rover afu unataka ujiue.
Yes, sasa hivi. Iwe.
Je, Mwajuma Nipe alokuwa kwao mnani Biharamulo huko atasemaje? Kwa hiyo Watu wanakuwa frustrated, lakini wengine hawasemi, wengine ndio hivyo, tuna kibabe babe tunaenda nao, wewe utajua mwenyewe, yani hivyo wanapenda hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo baada mimi ya kugundua kumbe, aha, usipite kwenye njia ambayo hujaitengeneza wewe, yani unapita kwenye njia ya mtu mwingine huku unanungunika.
Okay. Okay.
Ukiona njia nilotengeneza mimi wewe unapita huku unanungunika, tengeneza njia yako ambayo utapita bila kunungunika.
Yes. Yeah.
You see, that's what I did, na ndio maana mpaka leo tumeweza kusustain na kuwa relevant na kizazi hiki. Wanakuja watu wanaondoka, wanakuja wanaondoka, si tupo.
Wanawaacha. Ai. Sawa. Speaking of hawa wasanii ambao wana sign kwenye record label mbalimbali wafu wanatoka na vitu kama hivyo. Kwenye Da Vinci Codes kuna mstari mmoja unasema lebo gani kutwa ina sign mazombi, afu kuna sauti inasikika we zombi. Ai, na ukazungumza hivi nini kupelekeshwa na nini like ai. Sasa hivi tumeona hizo record label sasa wasanii wengine wanaomba kutoka na records zinaruhusu au sio bana eh? So speaking of kusign mazombi, shida iko wapi? Ni record label kusign hao wasanii mazombi ama mazombi au wanao wenye record label ndo mazombi wenyewe wanaosign hao wasanii? Shida iko wapi kati ya hizo sehemu mbili?
Kisiasa wanasema kwamba hakuna kiongozi mjinga, ila wajinga ni wananchi waliomchagua mjinga waongoze. Ina maana wajinga wamekutana kwa wajinga wamechaguana. Kwa hiyo ukimwona kiongozi ni mjinga, mjue wenyewe wajinga mlikusanyana mkamchagua mjinga mkuu atuongoze, ama sio?
Yes.
Swali lako ulikuwa umesema nini?
Ilikuwa sasa kwenye ile nasema lebo gani kutwa mna mazombi, yes.
Za kuweka mazombi, si ndio? Mimi naamini label zinawashauri, au sio?
Ukilaumu record label kusaini au mazombi. Okay.
Kwa mfano wewe ndio unaweza ukawa ndio bosi wa lebo nini, umeamka tu asubuhi na mizuka yako, kesho nimetangaza msanii wangu labda anaitwa sijui nani nani sijui voice huko, unaona sasa huyu mchizi yani katika talent zote zilizowahi kutokea hapa duniani hapa Tanzania yani ndio alikaa yani anakaona da yani do hamna kama huyu.
Kaona hii.
Nani anamshauri? Sasa niliposema lebo gani mnasaini mazombi, watu ambao they don't move yani wewe inasikitisha kwamba you don't make any step wakati upo kwenye lebo ambayo inaaminika kuwa lebo kubwa, wakati kuna kijana yuko huko ana kipaji chake anasema da, nikipata nafasi nikisainiwa pale watajua hawajui, lakini wewe uko hapo na tunajua tunajua.
Kutwa ina sign mazombi, we zombi. Yeah. Haya.
Ushanielewa? Sio kwamba tunajua hatujui, tunajua tunajua.
Nakuelewa.
Umeshaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mazombi ni majitu ambayo si productive kwenye lebo yani. Kuna lebo unaona kabisa iliteteleka msanii fulani alivyotoka, sio da sasa hivi noma, sasa hivi noma. Lakini sasa okay, shout out to Maniga Lava Lava. Hata akisema naondoka Wasafi, namna mtu anabadha, okay, you just go, nenda kwenu labda Kizimkazi huko wapi, ndio. Lakini watu wanasikia oh, Rich Mavoko anaondoka, unajua oh, Konde Boy anaondoka, Rayvanny anaondoka, da lebo ishaisha, Mbosso anaondoka.
Mbosso.
Pale watu kule wanashtuka. Lakini Lava Lava kaondoka watu sijui umeelewa eh? Au kuandikie kitini.
Hiyo kodi. Ai, umeweka fresh sana mzee wangu. Ai, kwa soka kuna mic au
Wote wawili.
wote mna mic? Vipi mzee wangu?
Yeah. Fresh kabisa.
Hiyo inatosha kama kaa.
Yeah.
Pia mara yako ya kwanza kufika hapa, unajisikiaje?
Kama kawa. Ah, bwana kama alivyosema Niki. Hapa ni nyumbani ya mama, ya mama.
Chane nyumbani.
Kwa tuko home.
Au sio eh?
Yeah, man.
Ai. Moja ya ngoma naipenda kutoka kwenye albamu yako ya Hakuna Matata ni Daftari. Kwa mbele ni freestyle, imeproduciwa na Black Ninja. Ai, production kali kama kaa. Nilikuwa naisikiliza sana. Kuna siku tunakuwa na Mau Sharp nairudia sana. Like ni ngoma ambayo inamuhusu kuna mtu mlimlenga alikuwa na zile tabia na nini like za udokozi ama wizi na vitu kama vile.
Hapana, ile unajua siku ambayo nimeamka nenda, kwa sababu mimi na Black Ninja tuli plan kufanya project ya pamoja nzima kabisa. Kwa hiyo haikuweza kukamilika hiyo, ikabidi tufanye baadhi ya nyimbo kwa sababu nilikuwa na plan pia kufanya project nzima nyingine na producer ambaye anaitwa Kalidro. Sasa bahati mbaya Kalidro kuna changamoto akawa amepata, ikawa kuendeleza hiyo project yangu mimi na yeye ita take time sana. Kwa hiyo ikabidi nichukue baadhi ya kazi ambazo nishafanya naye Nije niongezee na ambazo nitafanya na Black Ninja, then ziwe full package iweze kutoka, ambayo ndo hiyo Hakuna Matata.
Okay.
So siku hiyo wakati naenda kurekodi, kuna beat alinitumia beats nyingi nyingi tu. Kwa hiyo kuna moja ambayo nilikuwa naisikiliza lakini nilikuwa sichukulii serious sana. Kwa hiyo idea tu ikaja ya story, unajua. Kwa hiyo nikawa na freestyle pale, inakuja kwamba storyline inaenda hivyo. Kwa hiyo hadi naenda nafika studio na wimbo nikaumalizia pale pale studio na nikaurekodi. Kwa hiyo vitu vyote vilikuja tu, viliflow hivyo. Kwa hiyo haikuwa imetungwa labda kumpanga kumzungumzia mtu fulani au mtu fulani, hapana, ili flow tu naturally yenyewe hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna simu za pombe pia na yenyewe ina design kama hiyo, yuko Baraka The Prince kapita kwenye chorus ya Nikki.
Mipango ya pombe.
Mipango ya pombe, mipango ya pombe, sorry. Sawa. Songa aliwahi kusema pia, like na hapa atasema pia, inawezekana uliwahi kumsikia pia atasema pia hapa. Unajua kwenye game haimaanishi lazima uhustle sana, ustruggle sana ndio utoboe. Songa ni definition ya watu ambao hawakuhustle sana, talent zao direct zilimpeleka wewe ukamjua. Kwa kifupi sana, kwa faida ya anayetutazama, ilikuwaje ukasema pia wewe kuhustle kwenye muziki sana, kuingia kwenye muziki?
Yes, of course, kwa sababu ukiwa na talent ni rahisi zaidi watu kukuona. Yaani huwezi kustruggle sana ili watu wajue kwamba wewe una talent. Mtu akikuona tu anajua da, huyu jamaa ana kipaji. Kwa hiyo hautokuwa na wakati mgumu kusema uhangaike utoke hapa utembee kutoka sijui labda Mbagala hadi Mikocheni kuifuata studio. Watu wakikuona tu kule kule Mbagala watakubeba na usafiri wao, watakuleta studio au watakuja na mic zao kukurekodi. So ndo hivyo ilivyokuwa. Haikuwa struggle hiyo kuanza kusema namtafuta sijui producer gani au nifanye collab na nani, hapana. Tayari mimi nilikuwa nimefocus na kitu ambacho nakifanya nakipenda, lakini katika ubora ambao wa kujijenga kila siku. Unajua ukiwa na talent na ukafocus kwenye talent yako, ni rahisi zaidi wewe kuwa bora katika kitu hicho ambacho unakifanya. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia na sikuweza kupata ugumu wowote wa kuja kuweza kurekodi au kuingia studio, hivyo ilikuwa rahisi tu.
Ai, ulikuwa unaandika quotation kali sana ambazo pia website nyingine ama bloggers wengine walikuwa wanatumia kwenye, I mean, kupost pia na watu wengine status na nini, like motivation. Songa kasema hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, si ndio? Vitu kama hivi. Inawezekana wengine wamekushauri pia uweze kuandika kitabu chako.
Kuhusu kuandika kitabu, watu wengi wanakuwa wanataka hiyo, lakini wewe umeileta kwenye namna nyingine. Watu wengi wakisikiliza labda nyimbo zangu za story, mtu akisikiliza labda kama usiku, kuna watu washakuja kuni approach kusema bwana, hii mbona kama movie tunaweza tukaifanya. Wengine wakaniambia hii mbona unaweza ukaiandikia kitabu ambacho kinaitwa Usiku. Kwa hiyo hizo ideas zinakuja, lakini mimi bado sijapata mtu ambaye akaniletea mpango mzima kwamba tunaanzia hapa, tunakuja tunakamilishia hapa, inaenda hivi.
Haya.
Ikitokea tutafanya, kwa sababu hivi vitu si vipo bado vinaishi.
Vipo.
Yes.
Right, na ni muhimu sana, unajua unaacha regards kitabu chako fulani.
Yeah.
Kwa mfano story ya usiku ingeendelea tungejua alivyompata mjomba na nini ikawaje, you understand?
Kabisa. Yeah, inakuwa kama series fulani.
A series, yes, yeah.
Yeah.
Ai, sawa. Mawege vipi?
Bwana poa Sean.
Kiwa lani, kiwa sai.
All day, all time.
All time. Wategemee nini watu wa nyumbani Mbeya, Uyole?
Kwanza wategemee vile ambavyo wanavitegemeaga mara siku zote.
Yes.
Hatujawahi kuwa watu wa kudisappoint mashabiki.
Okay.
Tumekuwa watu wa kufanya vitu vizuri kama alivyosema Nikki ni kwamba mpaka sasa watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka.
Yes.
Sisi tupo. Kuna watu tuliwakuta pia wameondoka na walikuwa wanaonekanaga bora kuliko sisi, walikuwa wanapewa favors nyingi pengine kuliko sisi, so ishaelewa spotlight za kutosha, lakini ilifika time wao wenyewe wakasema hapana bwana, mmetusaidia lakini sisi tumekubali hatupawezi huko, acha wanaoweza waendelee. Kwa hiyo huu ubora ambao tumekuwa nao mara zote ndio ubora ambao watu wa Mbeya wanaosubiria, wanautegemea mpaka sasa hivi kwenye Tukusa Festivals.
Nice. Anatokea nyumbani kabisa Malafia leo sio Mwaisa. Bwana.
Naingia mtaani of course na Black Ninja, naenda nyumbani.
Wa nyumbani wako hujamuona hapo?
Bwana tuko wengi basi kama ni hivyo.
Mambo ya Mbeya, watu wa Mbeya bana.
Eh bwana.
Ah, wengi sana bana. Sawa, ai.
Yeah.
Moja ya ngoma kutoka kwenye EP yako ya hakuna anaiweza. EP inaitwa Mixtape.
I mean mixtape.
Tambo za viwango TZV.
Bana, ile noma kabisa, umetamba vibaya mno mule. Like album zako mbili, mixtape moja na EP moja, right?
Yeah.
Mixtape ndo hiyo, Simu na Matukio ndo EP.
Ndo EP.
Apart from hizo project za Mwenge Kiwalani na ZA na nini.
Ambao ni ya pamoja, yes.
Ai. ZA alituahidi kuna goma mnakuja na album yenu hiyo ni noma.
Of course mimi na Zaid tumefanya miziki mingi sana. Yaani sasa hivi tunachojadili ni videos. Kwa sababu kurekodi tumesha rekodi, sasa tunataka tutoe album lakini tunataka tuanze kutoa videos.
Okay.
Kwa Zaid ni very creative.
Yes.
Ndio ana mawazo mazuri ya ubunifu hususan kwenye visual.
Okay.
Kwa hiyo utakuta anatafuta vitu huko, akuta video fulani kali lakini simple, yani inawezekana na ikaleta kitu kikubwa. Unakuta ana mention pale, wapi, hebu angalia, umeiona hii? Hii tuifanyie kwenye video ya wimbo fulani au fulani au fulani, tuchague hapo. Kwa hiyo tunajadili, bwana tufanyie wimbo fulani. Mara ya mwisho ni leo hii.
Okay.
Amenitumia pia video, bwana hiyo tunaifanyia wimbo gani? Wimbo fulani. Kwa hiyo tunaandaa mazingira ya kuanza videos ili tukianza tu shoot videos at least 3, 4, 5, alafu tutangaze sasa albamu ya pamoja.
Nice.
Kama ambavyo tulifanya kwenye Mwenge Kiwalani.
Mwenge Kiwalani.
Yeah.
Mimi nilikuwa shabiki sana wa ujio wa Sisi Sio Kundi na Sisi The Trio. Au sio bana? Nikki Mbishi yuko na One The Incredible na Stereo. Wewe uko na Wakazi na ZA. Alafu baadaye ikapotea, nikasema aya, tamani tuone vile zikiendelea. Baadaye kuja Kikosi Kazi, lakini hapa kati kulikuwa kuna namna, yani game ilichangamka kinoma.
Kwa sisi SSK mradi ulisimama kwa sababu tuliharibikiwa na ile hard drive yenye vitu vya mradi mzima.
Okay.
Kwa hiyo Bongo tulizurulisha kila sehemu, wana maengineer wa hivyo vitu walishindwa. Kwa Wakazi akasema mimi nitaenda nao mtoni hiyo.
Okay.
Wakaibeba akaenda nao Marekani. Marekani wakaigusa mara mbili mara tatu. Wakazi akatuambia wao mchongo walete.
Walete.
Kwa hiyo nikirudi nampa sijamoka aenda akamalizie projects.
Okay.
Tuendelee na tulipoishia, yes.
SSK, kwa hiyo tutategemea pia magoma kutoka karudi.
Kwa sababu Wakazi yuko Dar sasa hivi, yuko Tanzania. Ana kama wiki hivi au vipi?
Sisi the Trio. Umeona Bagamoyo nini? Yupo na nadhani wiki ijayo anaweza akaja pia hapa.
Safi.
Okay. Sisi the Trio. Na je, project zenu zipo ama zilienda mamtoni?
Project zetu sijui, labda Kibabu wa Potini akija hapa utamuuliza. Au One akija utamuuliza. Ila sisi tuko hai, ina maana sisi the Trio ipo.
Iko kama kawaida.
Yeah.
Ai. Nakubali sana harakati na for the culture hip hop. Black Ninja, ulianza kama DJ au vipi bana, kabla kuwa producer, baadaye ukawa hadi host nini, presenter na nini, umefanya umepita like. Ai. Oh.
Sawa sawa.
Nataka kujua inspiration yako kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikufanisha na Duke Tachez na nini kipindi hicho M-Rap na nini. Ni inspiration pia umeipata huko ya kuproduce kwa sababu ulianza kama DJ.
Mimi nimefundishwa na Duke. Yaani mimi nimefundishwa na Duke.
Okay.
Lakini Kibabu ndo sana, lakini Duke Duke pia aliweza kuja hadi Bukoba, tulikuwa naye nyumbani.
Kibabu wa 14.
Kwa hiyo Duke mi ni blaza, ndo nimefundishwa na Duke. Lakini mtu aliyeni inspire mi kabla kumsikiliza Duke, kwa Mbeya kule kuna blaza wetu producer fulani tu hivyo kwa anatokea Zambia kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa yule ndo mtu wa kwanza kusikia kuona anapiga beats kwenye kinanda cha kanisa. Kwa hiyo yule ndo inspiration yangu kubwa. Jina limenitoka kidogo, ila sasa hivi nahisi alisharudi kwao kule Zambia. Kwa baada ya hapo nilivyokuwa nimekuja huku, basi ndo Duke ndo ni mtu wa kwanza kukutana naye.
Oh yeah.
Ndo na mtu ambaye mimi nilimfeel ukiacha maproducer wengine wote.
Yeah.
Yaani mimi niliona kabisa huku
Kwa sababu ya hardcore.
yani unajua kuna kitu ambacho unakiona kabisa kina, yani ukikisikia kama hujawahi kukisikia, ukikisikia unaona kabisa hapa mbona ndo kwenyewe. Kwa hiyo mimi Duke ndo sehemu ya kwanza zilivolia tap tap nikanasa pale kwamba mi hapa ndo naona hapa ndo naweza nikaenda nako sawa.
Okay. Ulikuwa tamaduni pia lakini
Nilikuwa kama tunasema kama familia, unajua tamaduni si familia. Mi kipindi ambacho Kilinge wanatokea wadau, mi nilikuwa natokea, ila one time unarudi Morogoro na hivi.
yes, yeah, familia. Morogoro.
Lakini Duke tulikuwa kuna inaitwa Beat Factory ya Duke ambao tulikuwa wanafunzi wengi mle.
Okay.
Wengi wengi ambao tunafundishwa na Duke. Kwa hiyo wengi tulikuwa mle. Kwa hiyo mimi nimetokea mle ndani.
Ai, leo uko hapa na TUKUSA na nini?
Wazo kali sana mzee wangu. Sasa Matukusa tunataka mafisho video tuanze kuyapiga hapa mwanangu.
Yote yatatoka ila tunaangalia sasa, ndio maana tunaanza na utaratibu peace kwa Meki Kaloka. Kaloka anataka kushuti video kama tatu, aliniambia bwana kuna video tatu za nazozipenda mimi za Tukusa nitazishuti mimi mwenyewe.
Yes. A director, Nice.
Kwa hiyo Meki naye namsikilizia na nimebora nimeisema hapa kwa sababu Meki dakika mbili kachenga chenga.
Meki.
Meki Kaloka yeye mwenyewe ananiambia bwana
Hapa ni ukweli na uhakika, yani tunakwambia kabisa.
tena kwa bi mkubwa sasa, uzuri kwa bi, kwa hiyo inakuwa mzuka.
Alafu tupo kwa bi mkubwa, tunakushtakia.
Kwa hiyo Meki alisema bwana kama video tatu ndazishoot. Alafu kuna mwingine naye ni video director mkali sana Arusha. Na kuna Tukusa moja anaipenda. Kwa hiyo tuna mpango huo ila tuna
Masai je, hajasema?
Masai alisema sema uzuri si ndio alikuwa anatushutia hizi za studio. Kwa hiyo
Masai paka tumpigie nashi.
Kumbe kiboko yake nashi.
Tumpigie nashi na nini. Ai. Mbishi, we ni moja ya wasanii wa hip hop ambao umestick tu pale, au sio bana eh? Tukizungumzia Songa aliwahi kupiga drill na nini, ni mwendo tu na vitu kama hivyo, matrap, you know, Pima Wenge pia, lakini wewe hatuja kuona ukiswitch kwenye hii aina nyingine ya muziki, like ume stay up. Kipi kinachokufanya uendelee kubaki hapo hapo?
Mbona zipo hadi za Bolingo?
Ah, sijaziona hizo.
Nitumie
Hujasema?
Wewe ukiimba kwenye bolingo?
linki.
Siku moja mtaiona. Mara nyingi mimi napenda kufanya kitu ambacho niko na ngoma za aina nyingine zipo ukisikiza kwenye albamu zangu, lakini nakuwa kwenye comfort zone nikifanya boom bap ndio kitu mara nyingi na feel hicho, kwa sababu pia nafikiria kwamba ninachotaka kukideliver kinafika vizuri zaidi nikideliver katika boom bap. Kwa hiyo the rest of the music tunafanya hiyo muziki mingine wakitaka, hizo matrap zipo kabisa, lakini hata wewe mwenyewe hautakuwa tayari kwenda kusearch wimbo wa trap sio wa drill wa Nikki Mbishi, kwa sababu wewe ushamzoeaga tu boom bap hivyo.
Yeah. Yes, for sure.
Yeah.
Little talk. Hivi Tanzania ikisema ikupe tuzo Nikki, unahisi unastahili tuzo gani?
Tuzo yani kwenye kategori ipi yani?
Wewe sasa, yani kwamba mimi nadhani nastahili hii tuzo, unapewa nafasi. Nikichagua tuzo ambayo unaona wewe unafaa, tukupe hiyo tuzo.
Sijui sasa hiyo yatakiwa waseme wao wanaotoa tuzo, kwa sababu si wameamua kunipa, wao ndo watasema bwana wewe tumeona tukupe tuzo ya ubishi bwana hivi hivyo. Sawa ndio walichokiona kwangu, kwa sababu tuzo sisijipangii mimi bwana. Mtu unaweza ukawa hata nominated na usishinde akashinda mtu mwingine ambaye watu hawaja expect, sio? Kwa hiyo ambao wanasema mcheza kwao utuzwa, si ndio?
Yes.
Waswahili wenyewe mnasema utunzwa, lakini utuzwa ina maana upewa tuzo kwa sababu anacheza nyumbani, sio kutunzwa. Hicho sio Kiswahili. Kwa hiyo lakini wale watu wa kwao ndio wameamua sasa sisi tumpe tuzo fulani. Si yeye alijipangia, oh jamani sikilizeni sasa mimi nataka mnipe tuzo ya Lifetime Achievement Award. Mzee, mpaka umeachieve nini kwenye hiyo lifetime yenyewe? Ushaelewa? Kwa hiyo wao watakuwa na nafasi, wao ndo wataamua.
Kwa watu wao tu wizara na nini? Ai.
Kama watanigia kombe kama la Yanga lile sawa, kama nitapewa kama la Simba lile la mbao mbao baridi pia tutaruka nalo lile.
Lile jagi lile. Like mimi binafsi naona kabisa Nikki unastahili tuzo za kutosha kwa muda ulio maintain kwenye game, ngoma unavyotoa.
Na Mr Blue, si ndio? Na Mr Blue naye anatakiwa apewe tuzo.
Na Baisa apewe tuzo Na Dully Sykes.
Hivi unajua yule ni superstar wa zamani, hana hata tuzo moja juu kabisa. Au Dully Sykes. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kumzabua mtu makofi, tuongee tu mambo mengine.
Ninja aliwahi kukosoa pia tuzo mwaka jana na kuzungumza kwamba categories za hip hop hazijitoshelezi. Like kuna namna imefanyika labda Ninja, like ilisikika, uliona kabisa reaction wamesikia?
Kusema kufanyika kubadilishwa au kufanya chochote, si ndo wamezidi kuharibu. Wametuambia tena tunaimba, si unaona?
Eti mwimbaji bora wa hip hop. Hey.
Yaani imezidi kuwa fujo badala ya
Nani anataka category ya kusema mwimbaji hip hop? Hip hop wanaimba.
kwa bora ingeachwa vile ilivyokuwa awali, kwa sababu waliandika. Tusema ni kwamba waitoe tu, yani watoe kile neno hip hop katika michongo yao, waandike tu rap music. Hiyo nahisi ndio itakuwa muhimu sana.
Alright.
Yeah.
Okay.
Na kwenye hayo mambo ya hip hop na rap na nini,
Kwa
Yes.
Shoni teacher wangu anaye direct kwenye hip hop ni nini. Mwanzo nilikuwa najua hip hop ni hivyo ambavyo wengine wanaviona. Sasa hivi Nilivyofuatilia hip hop, nilivyoanza kujifunza, nikagundua pengine hip hop ya Tanzania ndio hii hapa pengine ilipokaa na zingine ambazo hazijaja.
Oh.
Hakuna hip hop ya Tanzania unajua. Hip hop ni hip hop tu.
Okay.
Nadhani utakuwa umenielewa, lakini nilivyosema ya Tanzania yeah.
Na okay, kidogo tuzungumze kidogo.
Yeah.
Huyu L5 ana talent ya kutangaza, right? Lakini alikuwa anaamini tu hip hop, anamjua Young Lunya, you understand? Au anambia sikiliza sasa. Ikabidi unajua unapoona talent afu zinaenda zinataka kama kupotea na zinafuatilia miziki ambayo ya kidwanzi na vitu kama hivyo, unabidi uziweke kwenye reli. Nikamkalisha chini bana, like hip hop ndo muziki, kuna 1 2 3, nampa kazi, kasikiliza akafanya hivi. Alikuwa akisema nyie wana hip hop, lakini sasa hivi kaji include. Kwa hiyo yuko kwenye kozi, anajua na anaipenda hip hop sasa hivi kutokana na baada ya kumwambia kumuelimisha, nilikuwa na Mau Sharp na nini, yani tunampa challenge, jua hivi, acha uduanzi. Achana na habari nyingi.
Naona hata mikato kidogo ametoka kule alipokuwa awali.
Sikia sasa ananiua
Kipindi kile nilimkuta ana pigo fulani nikaona
Amevaa skin jeans.
ila tozi
kidogo ilinipa wakati mgumu na DJ na unaona naye kidogo amekuja kuja kwa safi.
na ni sexy.
Ana mabite sawa.
Tunajaribu kuweka sawa vijana.
Oh, bado yeah, sasa nilikuwa nasema nilivyokuwa naendelea kufuatilia nikawa najaribu kurudi nyuma kwenye hip hop na nini, nikaja kugundua hapo nyuma walikuwa na watu wanafanya hizo hardcore, yani wanaweka mikazo kweli.
Ulikuwa na swali? Okay.
Ikatokea like pengine kizazi ambacho kimekuja hicho ambacho wengine tulikuwa tunakiona ndio hip hop ambao tumekutana nacho Gen Z, ni kizazi ambacho watu walikuwa wanasema msiimbe muziki magumu bana, mbona hip hop ngumu, mbona kama mnailaumu dunia na vitu kama hivyo. Vikatokea vitu kama hivyo. Sasa hivi nakuja kuangalia tena, ilianza mijadala kwa watu wa hip hop wenyewe like muziki wa hip hop mnaupoteza na nini na nini. Sasa hivi naona hata mashabiki na wadau wa muziki wenyewe wanalalamika like hawataki hivi vitu, watu wanajisifia wao, wanasifia majumba ambao wanao na vitu kama hivyo. Pengine hii changamoto ya kuto kuona labda hata hip hop kama inasogea tofauti na muziki mingine ambayo ipo Tanzania, pengine tatizo ni audience yenyewe au swala lipo kwenye hip hop yenyewe huku ndani. Nadhani mkiwepo hapo
Ajibu nani? Songa au nani? Chagua tu atajibu.
Unju, kwa heshima yako, nadhani itakuwa swala la kwanza kwa Unju wangu.
Sawa sawa.
Maneno ya kijinga ndio watu yashika upesi sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaposema kwa nini mziki mwingine unaenda sana afu hip hop unaona kama iko pale, ni kwa sababu hata elimu ni gharama sana. Hata Biblia imeandika kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yeah.
Na pale pale mkasisitiziwa kwamba mshike sana elimu na usimwache aende zake.
Usimwache ende zake.
Lakini kiuhalisia vijana wengi wa sasa hivi wanafikiria elimu ni kwenda shule kusoma na kuhitimu, kuvaa joo ni nini, lakini elimu ipo kila sehemu ambapo unaweza ukajifunza. Umeshaona? Lakini hata wewe ulivyokuwa mwanafunzi ulikuwa unatamani yani shule tu tunaenda Jumamosi na Jumapili, afu Jumatatu hadi Ijumaa ndio hiyo weekend huo.
Tunakaa weekend unyama kabisa.
Ulikuwa unatamani hivyo. Kweli kiukweli ulikuwa upendi kusoma, si ndio?
Yeah, sure.
Sasa watu wengi hapa mlokaa wote mlikuwa mpendi kwenda shule. Umeshaona? Lakini tulikuwa tunaona kwamba nikikaa nyumbani hivi ndio mzuka, au labda nikienda shule asubuhi ikifika muda fulani nitoroke, mimi nafanya nini hapa? Lakini kuna muda inafika nanga kianza kupaa, unasema da, kwa nini nisingeenda shule kuna deki? Da, unatamani hata uweze kurudi hata la tano, lakini ndio ushazeeka. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Elimu unaiona ni kitu kigumu, alafu hata pia mazingira hiyo elimu inapotolewa ni magumu. Umeshaona? Kwa hiyo mtu hawezi kupenda shule au kupenda elimu kama inapatikana kiugumu ugumu, yani mazingira yake ya kuipata ni gumu.
Yeah.
Yani ngoja nikwambie, yani elimu na ujinga, yani maarifa na ujinga ni kama Mungu na shetani. Mungu ni kazi sana kumpata. Yaani mimi nikwambia ukitoka hapo nje sasa hivi kakutana na Mungu huwezi.
Yeah.
Lakini shetani yani unaweza kukuta hapo kwenyewe tayari uko naye hapo.
Mm.
Yaani shetani wala huhangaiki kumtafuta.
Sure.
Ndio ujinga sasa. Ujinga wala wewe ukitoka wewe ingia tu hata sasa hivi utakutana sijui Nanga katuma comedy zake, kashaongea mambo yake yaeleweki, utakuta wachekeshaji sijui huyu, yaani vituko utakuta vya kila aina.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini angalia vitu vya msingi vinavyokuwa vinapostiwa hata kwenye mitandao, hata views unakuta kidogo. Watu hawataki kuangalia sijui huyu anatubia mambo haya nini bwana, mtoa bwana toa. Wanataka mambo yao, penzi yetu baskeli kalia bomba la mbele.
Sure.
Hivyo ndio hawa wanapenda jenzi. Lakini hata wao wenyewe ukiwauliza, kwa hii nyie mmenormalize huu ujinga ndio mmeona imekuwa kawaida.
Yeah.
Yaani huu ujinga nyie ndio umekuwa kawaida. Kwa hiyo nyie ni wajinga kama hivi tunavyosikia. Umeshaona? Ukiwaambia wanakwambia Sisi wazee sijui sisi tumesahau. Sasa wewe mtoto ambaye labda hataki kwenda shule, anaona tu ubisho ubisho huu sasa hivi ndio ujanja. Tunaandaa taifa ambao mimi najiuliza kwamba nilikuwa nauliza swali kwamba mwaka 2050 rais atakuwaje? Yaani kwenye hawa vijana unaowaona akili zao hawa waolewa wa Gen Z. Ongezea kwamba mwaka 2000 miaka 25 tu mbele rais anakuwaje yani? Rais ana bleach, utakuta rais ameingia na bleach yake ni nini? Rais yani hatuwezi kuwa na watu wa hivyo wote. Kwa hiyo hata kama kuna watu wamechagua kuwa wajinga, waache wawe wajinga, na kama kuna amua wengine wameamua kuwa wapuuzi tu, kwamba wana uwezo wakaachana na ujinga, ila wanapuuzia mambo ya msingi, wameamua kuchagua ujinga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hip hop miongoni mwa jamii yake inafanya vizuri sana, lakini kwa jamii ambayo sio ya watu wa hip hop tunasema mbona hip hop inasuasua. Sisi hapa yani hip hop na miziki hiyo mingine ni sawasawa kusema baa na kanisa. Yani huwezi kusikia watu wa baa wanasema kanisa linawapigia kelele, lakini watu wa kanisa wanaweza kusema baa inapiga kelele.
Ai, umejibiwa, umeridhika na jibu?
Yeah. Nimeelewa vizuri zaidi, yeah.
Okay, una swali lingine au tuendelee?
Yeah. So lingine. Sasa kwenye kati ya ngoma ambazo nilibahatika kupewa ni futi 6 ya mkali hapa Pima Wenge.
Pima Wenge. Yes.
Na katika kuicheck pia niligundua producer ni Tozi hapa. Homeboy Black Ninja.
Black Ninja. Ai.
Yeah, alitisha mule. Alafu sasa hivi kwenye Tukusa nikamuona Pima Wenge yuko hapa, Unju mwenyewe yuko hapa. Hivi kwa ngumu kwenye kuwaleta tena kwenye biti zako mwenyewe? Akukubishia niki?
Hip hop. Hip hop hivyo vitu ni sehemu ni kitu cha kawaida tu.
Yeah.
Yes.
Yaani ni sawa sana unavyoona kanisani kila mtu ananena kwa lugha kwa namna yake.
Yeah.
Huyu atapiga makelele namna hii, huyu atapiga hivi, lakini wanapotoka mnaenda unaweza kusema wanapigana, si ndio?
Yeah.
Mtu anayekaa nje kule mikelele, huyu anapiga, huyu anapayuka, lakini wanapotoka unakuta ndo wanashikiana hata vikoba wanaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya sehemu hiyo ya hip hop na rap game ni kitu kama hicho, au sio? Uandishi na fasihi. Katika fasihi tunasema kuna tambo. Mganaji anaweza kagani kwa kumtambia mwenzake, mwenzake anaweza kajibu vile, si ndio? Kwa hiyo kusema eti mimi kwamba ili tatizo liwe hivi liwe, hamna, ni kawaida.
Yeah. Okay.
Yani ni sehemu ya hip hop, yani watu ndo tuna enjoy, tunafurahia vitu kama hivyo, lakini asio unaweza kusema sio, yani ni kwamba ni sehemu, yani ni sehemu ya hichi kitu.
Yeah. Disi ni utamaduni. Bifu ndo haifai. Ya utamaduni.
Alafu tatizo hata watu wakisema wachanane hadi kesho kutwa,
Yeah.
Yeah.
tunawapa watu faida tu na content za bure. Inatakiwa watu kama wanapenda content za hivyo wainvest, waweke
Weke pesa.
Wanatia hela kidogo.
hela. Wangeweka hela tungechanana kila siku, tungetoa hata nyimbo tano tano. Yeye anatoa na mimi natoa, tunachanana.
Kama umeona
Yeah.
Sasa umeona mambo ya kina Rapture labda na Disaster vile, ile ilikuwa mwisho wake nini?
Yeah.
Yaani kwamba okay, Rapture kachana au Disaster kachana, kachana kachana kachana, ndio nini alafu?
Yeah.
inakuwa hamna kitu.
Hata shetani mwenyewe afurahii.
Kuna watu wanafaidika. Kama haileti pesa basi it makes sense.
Sasa inatakiwa pesa kwanza waanze kupata hao wahusika wenyewe, kwa sababu sometimes hizi vitu hizi unaona, kuna mtu anaweza kudis katika level ya kisanaa, lakini unaweza mtu akaenda too emotional. Unaona kama kina Rapture kule walikuwa wanajaribu, sasa inafika tu kama wanaenda deep hivi, kama wanaanza kugusana, mtu anaingilia hadi familia yako ni nini, ile inakuwa sio rap iliyotukutanisha.
Yeah. Personal. Yeah.
Ni unaanza kuongelea labda mke wangu au watoto wako sijui nini. Hivyo vitu sasa vinakuwa vinatengeneza sasa vitu ambavyo sio tena mziki.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Lakini ingekuwa mziki, hata sisi tulianzaga na kina Mexicana la Cavera huko nani, tukauliza okay, mwisho wake nini?
Yes.
Yaani tutachana tuna kina Climax Bibo mpaka basi.
Akina Baghdadi.
Mimi mambo sifanyi.
Aye.
Yeah.
Yeah, nice. Okay. Nadhani hapa sasa tuko tunamalizia kuhusiana na Mbeya wherever, au sio bana, Uyole huko na nini na Tunduma, hip hop inakuja kule, si ndio? Hopefully watu wame pull up.
Focus. Focus, focus, focus.
Focus. Ai, sawa. Unju, cha kumalizia kwa anayekutazama sasa hivi, zungumza chochote kwa kijana anayetamani pia kufanya hip hop, ana sita au anatamani kuwa kama wewe, though ulikataa, you're not a role model, wazi kabisa mimi sio role model wako, lakini Kuna namna tu huwezi, kuna vitu vingine huwezi kukataa.
Yeah.
Yaani mtu atasema mimi role model wako, hata ukimkataa anapita kama Unju. Tumeona kuna wasanii wana sound pia kama Unju. Like unaona alipita kwa Unju na nini. So zungumza naye huyu ambaye ana sita ama anaogopa kuingia kwenye hip hop na vitu kama hivyo.
Kwanza mimi sipendagi kuwapa watu moyo, mimi napenda kuwakatishaga tamaa. Kama hujui usitegemee nitakwambia una nafuu nafuu, komaa utaweza. Mimi kutana na mimi ndio baba, wewe hujui, huo uvivu wako wa kwenda kutembeza karanga na korosho barabarani ndio kusababisha wewe ujione unataka kuingia kwenye muziki. Cha kwanza, ukitaka kudili na utamaduni wa hip hop, sawa, hip hop ina unatakiwa ujue nguzo zake ni zipi. Katika moja ya nguzo muhimu za hip hop, watu wengi wanajua ni kurap tu, lakini kurap si nguzo ya hip hop. Kuna nguzo inaitwa maarifa. Sio maarifa big thinker, nazungumzia maarifa kwa maana ujuzi, knowledge kwa ujumla. Hauwezi kuingia kwenye rap bila kuwa na wanasema collective information. Yaani ukiwa una mkusanyiko wa taarifa zilizopita, zilizopo na zinazotarajiwa kuja. Umeshaona? Ujue misingi mingi sana ambayo iko, lakini cha kwanza ni knowledge. Kama huna knowledge, hata mistari utarap haitoshangaza watu. Watu watasema tu huyu ana rap, lakini huyu ana rap, lakini maneno yake yako very deep. Unaona huyu amesoma kitu, ameconcentrate kwenye kitu, amejifunza kitu. Sio tu una rap kwa sababu umesikia kwamba Shorwebwenzi aka Fundi Chuma anajua mapenzi mpaka anaitwa sijui fundi nini nini. Ushaelewa? Na wale kizazi kingine unajua, oh, kumbe kurhyme ndio hivyo, ndio kufanya hivyo. Haiko rahisi hivyo. Cha kwanza watu wapate maarifa, watumie muda mwingi kujifunza kuliko kufanya huo muziki wenyewe, kwa sababu hata sisi wenyewe unavyoona, wewe mtu wewe mkali, wewe unajua, una album sasa hivi 10 na ngapi sijui, lakini ukisikiza kila wimbo mmoja ni kama unasoma kitabu kimoja kukielewa. Kwa hiyo ile ni maarifa, ni lazima elimu. Usifikiri tu utakuja hapa. Ukiangalia hawa watu wote hapa unaona wameenda shuleni. Mwingine anakuangalia tu kwenye TV anatamani kuwa kama wewe, lakini wewe ukimwambia wewe ukukimbia umande, ndio hapa kwa swali la kuwa gumu sasa kwake. Inabidi yeye akawe hata panya road huko. Umeshaona bwana?
Okay. Nice. Huo ndo ujumbe bwana. Yeye anakuambia anakatisha tamaa.
Mimi kama hujui siwezi kukupa moyo eti oh, ipo siku moja kaza. Mnatujazia wingi.
Hip is to know, hope is the knowledge. Hip is to know, hope is the movement. Sasa uwe na knowledge ya kutosha, sio? Kama unapenda hip hop, sawa.
Yeah, man. All in all, labda niseme Plata wa Promo, yeah, iko on, lakini nafikiri muhimu zaidi ni hii TUKUSA, au sio?
Plata. Ndio nilikuwa Yes.
Kwamba tarehe 12 tutakuwa Tunduma pale, wanaita nini, high class ya chini, ndio hiyo sehemu tuta conduct hiyo tukio zima, na tarehe 13 yake tutakuwa Uyole White House Lounge, si ndio? Au sio? Kwa watu wa Mbeya mjini pale wanaelewa. Kwa hiyo tukutane pale, ni Kibishi Unju Binunuki, ye mdogo wangu Songelaeli Mwagala hapa, samaki mwenye kiu ndani ya maji Songa, au sio?
Yes.
P Mawenge Yesaya, au sio? Na Maniga Black Ninja.
Shukurani.
TUKUSA in your area, TUKUSA on your waves.
Ai. Songa, bado tunaiuza Hakuna Matata.
Yes.
Labda mtu anayetaka anaipataje?
Yeah, Hakuna Matata, lakini ukiacha hiyo kuna projects nyingine ambazo zilitoka kabla zote, yani kiujumla tu project zangu zote ambazo zimetoka mtu anaweza akazipata anaweza kaangalia kwenye page zangu za kwenye mitandao ya kijamii, kama Instagram pale ukisearch @NiteSonga utaona, Facebook pia ukiingia pia kwenye mtandao wa Twitter ambao sasa hivi ni X, @NiteSonga pale ukasearch, kuna information zote kuhusu kazi zangu ambazo zimetoka na information ambazo za kazi zinazofuatia.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia pale kwa urahisi zaidi na ukapata taarifa zote.
Okay, kabla ya Hakuna Matata tulikuwa na ile Sauti ya Mtaa. Ilikuwa
Kabla Hakuna Matata kulikuwa na mitaa fulani, kabla mitaa fulani kulikuwa na bado, kabla bado kulikuwa na starehe tupu, kabla starehe tupu kulikuwa na wakati, kabla wakati kulikuwa na No, kabla Wakati ijaje kulikuwa na Njiani, then Wakati, then Mathematics ambao ndo tulianza nayo mimi pamoja na Ghetto Ambassador.
mitaa fulani. Oh yes. Oh yes. Okay. Cut. Ai.
Kwa hiyo albamu 4, mixtape 2 na EP 1.
No, okay. Zote zinapatikana kwa Songa ukimcheki kwa maelekezo.
Yes.
Watu wa Mbeya unawaambiaje?
Yeah. Watu wa Mbeya wajiandae tu kwa sababu tiketi tayari zipo na wakifuatilia page zetu pale kuna information kuhusu wapi zinapatikana. Watu tayari wameshaanza kununua tiketi zao, kwa wanasubiria show tu, na sisi tupo tayari tumejiandaa. Hiyo tarehe 12 na 13 tutakuwa huko Tunduma na then Uyole. Kwa hiyo wakae tayari, tunakuja huko.
Ai.
Yeah.
Mawenge unaweza kuwaita watu wa Mbeya yote zile, au sio bwana? Na sehemu zote za Mbeya waje pale Uyole na Tunduma.
Yeah, of course. Uzuri kama nilivyosema tunaenda nyumbani kwa ndugu zetu yeah, Waisa hawezi
Yeah. Mwaisa Marafyale.
Kukaja.
kujitenga na jambo la ndugu zao la familia. Kwa hiyo tukutane jamani hapo high class ya chini, watu ambao kwa ukanda wa Tunduma, Songwe naiongelea, lakini pia watu walio ukanda wa Mbeya wasogee Kyela pale New White House Lounge, na wote hao watalipia.
Mzee sio Kyela mzee, ni Uyole.
Amini Uyole, Uyole, Uyole. Nyumbani wananichanganya sana. Napakumbuka sana kwa bibi. Uyole pale town tunakutana New White House Lounge, na kote huko viingilio ni 5,000 tu.
Yeah.
Bei kama za wanafunzi. Kwa hiyo tumeweka kiwango ambacho mtu yote anaweza kuki afford.
Hivi unajua ilikuwa iwe bure. Sema au mashabiki wenyewe wamesema wekeni bwana hata chochote bwana, hivi hivi bure kabisa.
Umeona sasa? Hapana.
Yeah. Tuchangie hip hop, sio?
Kwa hiyo yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo, karibuni sana, njooni tusherehekee pamoja maisha, tusherehekee hip hop pamoja, tufurahi pamoja.
Pamoja. Yeah.
Kumalizia albamu yangu ya Mwingi wa Habari ya kwanza, then kuna mixtape ya Mwenge Kiwalani nikiwa na Zaid, then kuna album ya Cleo CLEO Champion Leading Everyone, alafu kuna EP ya Simu na Matukio, and then kuna mixtape ya Tambo za Viwango aka TZV.
Yeah. Okay.
Hizo zote zinapatikana kwenye digital platform zote. Kwa hiyo kwa watu wanaotumia Maboomplay, Audiomack, Spotify, andika tu P Mawenge utanikuta hapo, lakini pia kwenye social medias napatikana kama P Mawenge.
Okay.
TikTok pia kule tunaweza tukacheka cheka sana, nipo pia yeah.
Yeah. Goma la Yanga ushaingia studio na kuimba?
Of course kwanza nitoe shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa Young African. Ni vitu ambavyo mimi sikuvitegemea, lakini unajua kumbe unapofanya vitu positive, watu positive wanavitazamia positively.
Okay.
Mtu ananiambia tu bwana, umepostiwa huku na Privadinho. Privadinho huyu wa Yanga, kuna nini tena? Unajua labda kuna jambo limezingua au nini. Lakini wakaniambia bwana amesema anataka asikie mziki wa Yanga kutoka kwako wewe. Yaani moja kwa moja amekumention wewe au amekuchagua wewe ufanye wimbo wa Yanga.
Okay.
So kufuatilia nikagundua ni kweli, mimi nika comment pale kwamba sawa nitafanyia kazi, lakini kuonesha yuko very serious ikabidi anifuate DM kwamba bwana, hili swala inabidi lifanyike kweli.
Okay.
Kwa hiyo utaniambia process zote zinavyoendelea, tupeane feedbacks. Kwa hiyo nipo kwenye maandalizi ya kufanya hilo jambo.
Aye.
So it's my team, so nitafanya kitu kizuri sana kwa mashabiki zetu.
Nice. Black Ninja tunaita masponsor bado waje wadau wajitokeze kusupport hip hop, kusupport movement, kusupport Tukusa.
Pia anaweza kawa sponsor, si umesikia anachukua hela ya Yanga. Kwa hiyo kwenye mamilioni yale, kwa pia hapa anaweza tuanze kuongea na P pia mapema.
Shukrani bwana. Okay.
Anaweza akatia mpunga hapa. Ndio tunakaribisha wadau wa kusupport, tunasema kusupport, kuwekeza, na wenyewe wanaweza kupata kitu pia, kwa sababu vile ni bidhaa alafu zina mashabiki na zinahitajika mtaani, si ndio?
Oh yes.
Kwa hiyo watu wanakaribishwa, milango iko wazi, na uzuri ni kwamba sisi wenyewe pia ndo idara yenyewe. Kwa hiyo hakuna utakwambia bwana kaongee na meneja sijui nini, sisi wenyewe ndo idara. Kwa hiyo tutaweka kila kitu sawa. Kwa hiyo tunafungua huo mlango pia.
Wanakucheck vipi wadau wanaotaka kuwekeza?
Kurasa zetu, yani unaweza ukamcheki P pia, unaweza ukamcheki Niki, ukamcheki Songa, yoyote ambaye atakuwa ni rahisi kwa upande wako kumfikia.
Yes. Ai.
Unamcheki, unamwambia bwana 1 2 3. Sasa isiwe zile za kwamba unajua na mpango mwakani si mwaka sasa hiyo inakuwa ndefu sana kidogo.
Nataka kurekodi lakini shilingi ngapi? 1,000,000. Basi sawa, nasubiri mke wangu akijifungua, mtoto akikua, zile hamna.
Kwa hiyo hiyo hapana, hiyo bora tu abaki na mipango. Kwa hiyo muhimu kwamba bwana nataka nikucheki kesho tufanye harakati.
Abaki.
Kwa hiyo ndio msingi.
Ai, haina noma. Mimi nashukuru sana mmekuja wanangu.
Bwana asante sana.
Tutakutana tena, mazungumzo mengi atakuja mmoja mmoja, tupige story kwa wingi. Kwa sasa ni TUKUSA Festival 2025, au sio bana?
Juisi zingine kama hizi zilikuwa
Huyo
Bwana Bwana
tupelekee watoto.
ziko pale.
Shoni, kwa wadau wa Tukusa nahisi Tunduma pale utaingia OG Record utapata tiketi kwa Kiafrika, Peace kwa Peace na kuna pale White House pia unapata hizo tiketi.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo unaweza ukazichukua pia pale mapema. Ukiwa Uyole kuna Uyole Boy pale, au sio?
Yes.
Anauza machata yetu yote anauza pale. Kwa hiyo unaweza ukamcheki, ndo anadili na hayo mambo.
Oh yeah.
Kwa hiyo hivyo.
Okay. Oh yeah. T-shirt pia Niki, t-shirt zako na chata zako pia zitakuwepo pale.
Kila kitu kitapatikana, au sio?
Oh yes. Oh.
Machata yatakuwepo kuanzia Unju bin Unuki, Legend in the Making, Plata au Promo, yote yatakuwepo yani, au sio? Kwa hiyo ni merchandise, albums na performance za kushato.
Ai.
Jia.
Sawa. Let's support movement, let's support TUKUSA Festival 2025. Tunaanza na hapo Tunduma, Mbeya, Uyole, au sio bana? Tarehe hizo zishasemwa na Black Ninja, au sio bana?
Yeah.
Pull up pale, mimi mwenyewe pia nitakuwepo in case ya ujui.
Yes.
So it's all about vibe wanangu wa Mbeya, au sio bana? It's all about hip hop.
Yeah.
Shukran tena na tena kwa kuja wanangu. Peace and love. Unju binunuki.
Peace, peace.
Ai, salute Songa, salute sana P Mawenge, salute Black Ninja.
Oi.
Ai. Oya DJ, piga tu biti lolote la hip hop nianze kuchana. Sababu nina njaa na tangu mchana. Hey.
Yeah. This is Sean Khalifa. Yeah. Nachana.
BBC once again.
Uh-huh. Let's go now. Yes. Uh-huh. Eh. Oya, sema.